Ndo karibuni katika channel yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, karibu sana, na kama wewe ni wa zamani, hi, asante sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Na video yangu ya leo nitaenda kuonyesha jinsi ninavyopaka hii makeup, na pia nitaenda kufanyia review hii foundation kama mnavyoiona. So without further ado, let's get to the video.
So kwa kuanza huwa napaka concealer. Hii ni ili kunisaidia ile eyeshadow nikipaka ikae muda mrefu. Hapo sasa hivi nitai blend. Na blend kabisa, yani inapotelea kabisa kwenye macho, kwenye ngozi ya macho. Alafu nikishamaliza nitachukua transitioning color ambayo ni hiyo kama orange, nitapaka huku nikiwa na blend. Kama unataka kuona video ambayo nimeonyesha jinsi ya kuchora nyusi au jinsi ya kupaka wanja, nitakuwekea link hapo juu, nenda kaangalia hiyo video, kwa sababu hii video ya leo nilichora wanja nje ya kamera ili video isiwe ndefu. Hapo sasa hivi nitachukua hiyo rangi ambayo ni kama rangi ya damu ya mzee, alafu nitaongezea juu ya ile rangi ambayo ni transitioning color ile ya orange. Hapo sasa hivi nitachukua brush ambayo nita blend kila kitu pamoja. Nita blend. Sasa hivi nitachukua hiyo rangi ya orange niliyopaka mwanzoni, alafu nitaongezea juu, alafu nita blend. Alafu sasa hivi tutafanya ku cut crease. So natumia concealer. So cut crease ni kutenganisha tu rangi ile ambayo zile ambazo nimepaka na rangi nyingine ambayo nitakuja kuipaka. Kishamaliza kufanya cut crease, lazima ni blend ile concealer. So nitai blend kwa sababu sitaki ionekane yani rangi ikae imesimama hivi. Nataka yani ionekane vizuri, yani sionekane kama vile nimebandika kitu. Kishamaliza hapo, sasa hivi nitachukua hii rangi ambayo ni ya purple. So nitapaka. Hapo sasa hivi nitaongezea ile rangi ya njano. Kama ungependa nifanye video ya jinsi ya kupaka eyeshadow, niachie comment hapo chini, step by step, yani jinsi ya kupaka eyeshadow.
Alafu sasa hivi nitatumia tu brush kublend kila kitu. Alafu sasa hivi tutapaka eyeliner yetu. Kumaliza hapo, sasa hivi nitabandika kope. Na pia kama unataka kuona videos ambazo nimeonesha jinsi ya kubandika kope, nitakuwekea link pia hapo juu kama unataka kuona, au mwishoni mwa hii video kutakuwa kuna link ambayo inaonyesha mimi jinsi ya kubandika kope. Hapo sasa hivi nitapaka tu ile rangi ya brown huku chini ya macho, ile damu ya mzee, sio brown, ni damu ya mzee sijui. Alafu nitaongezea hiyo purple.
Foundation yenyewe inakuja hivi. Hii ndo packaging ya foundation ikiwa kwenye chupa. Ina kitu cha kubonyeza ambacho ndo kinatolea foundation yako. So tutaenda kuijaribu. Nitaweka tu hapa hivi kidogo ili muone. Rangi yake iko hivi. Nadhani nikiblend vizuri kwenye uso itakaa vizuri kabisa, kwa sababu hapa hivi ni kwenye mkono na inaonekana ni kama vile njano. So tutaenda kujaribu kwenye uso. Tayari nina concealer yake ambayo pia nilinunuaga long time ago, lakini bado ninao mpaka leo. So nitaenda kujaribisha zote mbili kwenye uso nione jinsi itakavyokuwa.
Foundation nayoenda kutumia leo ni Too Faced Born This Way. Rangi ambayo natumia leo ni Maple. Na hii foundation ni nzuri sana kama wewe una ngozi ya watu wenye mafuta. So nilikuwa nasikia kwamba ni nzuri, nimeshatumia, nina concealer yake kama nilivyowaambia. So concealer nimeshaitumia mara nyingi sana na naipenda. Sema tu mimi huwa nadhania kwamba ni sawa na rangi yangu. So nilivyoona hii foundation nikasema nitaijaribisha ili nione kuna tofauti gani na concealer. So kama mnavyoona hapo hivi ninapaka foundation na ninatumia brush. So kama mnavyoona nimepaka tu mara moja na kila kitu kiko, yani kimekaa vizuri, foundation imekaa vizuri usoni. Sasa hivi nitafanya tu kublend kila kitu, nihakikishe kama kuna sehemu ambapo naona foundation haijakaa vizuri, ninatumia hiyo brush kusawazisha. Na sijatumia foundation nyingi kama mlivyoona. Na pia kitu kingine, sikupaka chochote kwenye uso. Sijapaka cha sijui primer, sijui nini, sijapaka usoni. Nimepaka tu foundation yenyewe. Sijapaka hata poda. So na siri kubwa ni kublend tu vizuri ili ikae vizuri usoni. Alafu sasa hivi nitapaka concealer. So concealer ambayo ninatumia, nitachanganya concealer mbili. Nitachukua LA kama mnavyoona, napaka huku mwishoni na huku mwanzoni mwa macho. Hii ni ili ku Highlight zile sehemu ambazo nataka zionekane kwenye kamera. Alafu sasa hivi nitatumia concealer ya Too Faced kama mnavyoiona. Nitaongezea kwenye zile sehemu ambazo nimepaka concealer ile nyingine ya LA. Alafu nikishamaliza hapo nitachukua tu beauty blender yangu, nitaanza kublend kila kitu. Na kwa nini natumia beauty blender wakati wa kupaka concealer? Ni ili kufanya ile concealer ikae sehemu moja, yani isisambae kwenye uso, kwa sababu the aim ya kupaka concealer ni ili kuhakikisha kwamba yani imekaa sehemu moja au ile sehemu ambapo inatakiwa kukaa. So nita blend blend.
Sasa hivi tutatumia hii contour palette ili kukamilisha look yetu.
Nitaanza kwa kuchonga pua ili pua ionekane ndogo. Nikimaliza hapo nitachonga kwenye mashavu. Alafu nitachonga kwenye kipanda uso kwa huku pembeni. Kwenye ku-highlight nitatumia hii poda ya Butter Such a Cup. Nitaanza ku-highlight kwenye pua, kwenye kidevu, chini ya macho, kwenye paji la uso. Alafu sasa hivi nitaanza ku-blend kila kitu.
Blend. Sasa hivi nitapaka highlighter ili ni kupata tu ule mng'ao kwenye uso. Kama mnavyoona nimemaliza na makeup. Sasa hivi nitapaka tu lipstick. Nitapaka tu lipstick ya kawaida. So naanza na kupaka wanja kwanza ili kuchora lips zangu. Alafu nitaongezea Fenty Beauty lip gloss. Ili kukamilisha look yetu, nitajipulizia setting spray ili kuhakikisha kila kitu kinakaa sehemu yake. Na kama mnavyoona, hiyo ndo final look. Kama uliangalia video yangu ile ya kufunga malemba, hii ndo look ambayo nilikuwa nimefanya kwenye ile video. Na nikisema ni compare hii foundation pamoja na Fenty Beauty ile ambayo naitumia ya oily skin, hii foundation ni nzuri sana, iko very easy to blend. Fenty Beauty inakauka mapema, so hii ndo my favorite foundation ya sasa hivi.
Asanteni sana kwa kuendelea kuwatch video zangu. Kama umeenjoy hii video, usahau kunipa like, usahau pia kucomment kama umependa hii video, na pia share hii video na marafiki zako, na tutaonana kwenye video nyingine. Bye.